Kama yeye anaipenda Simba, tunajua ametoka Simba, ni shabiki wa Simba pia. Hata kama ni hivyo, Mayele akabiki kwanza, hilo ajue. Na Yanga hii safari haizuiliki, yeyote anayetokea mbele tunamfunga. Na sasa hivi bado Simba tunamtaka sana Simba ili tumnyamazisha kabisa maneno yake mengi. Amekuwa anaongea ongea sana kama dada zetu wa Kizaramo wale. Sasa tunataka kwamba tumkomeshe safari hii.
Frank Yanga, mambo vipi?
Safi, vipi ndugu yangu?
Safi, kwanza hongera kwa ushindi.
Asante sana ndugu yangu, rafiki yangu na mtangazaji mahiri.
Asante sana.
Yeah.
Unafikiri kwamba game ilikuwa ugumu wake ulikuwa wapi?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Mechi ya Yanga na Namungo ni dabi. Mechi ya Yanga na Azam ni dabi. Mechi ya Yanga na Simba ni kawaida sana. Naongea hivyo kwa sababu gani? Mechi hizi zimeshabiana kutokana na baadhi ya wachezaji ambao walishawahi kucheza Simba au washacheza Yanga. Mfano leo Julio. Leo Julio ni kocha. Ndani ya Namungo kuna mwanaye Julio, naye ni mchezaji wa ndani. Kwa hiyo ukiangalia hiyo bato ni sio ndogo, sio ya kitoto. Matokeo yamepatikana na ushindi umeenda Jangwani.
Leo nafikiri kwamba unamwandalia nini Mayele baada ya leo kukufurahisha zaidi?
Mimi kwanza kabla ya kumwandalia mimi kwanza ni muombe Mwenyezi Mungu aendelee kumpa nguvu, aendelee kumpambania Mayele, kwa sababu katika wachezaji ambao wanaumizwa sana hapa katika wachezaji wa Kitanzania wageni, Mayele anaumizwa sana. Lakini imeonyesha ni mchezaji wa aina gani, ni mchezaji ambaye anafanya mazoezi vizuri. Unajua ukifanya mazoezi vizuri hata zile kashikashi za uwanjani zinakukwepa. Wewe angalia bato aliyopigwa na Grey Morris ile. Kwa mtu wa kawaida tu. Wewe ingiza kichwani kwako kama ni mwanao, hata mzazi mwenyewe unaweza kusema lakini katoboa. Leo tena akakutana na bato nyingine ya Namungo pia katoboa. Tunaisubiri bato ya Simba na Mayele. Kwa sababu gani? Mungu alisema kwamba unavyomuomba ndio atakavyokupa. Si ndio hivyo? Mayele kaomba ana madeni mawili. Kama uliona interview aliyoifanya Feston Kalala Mayele, hana madeni ya vitu viwili. Hana madeni na Namungo, hana deni na Simba Sport Club. Deni na Namungo kalipa, golikipa kapigwa tobo Mayele. Bwana. Bwana yule mtu hatari sana. Mimi niwaambie ndugu watu Simba, ipo siku wote mtaishabikia Yanga Afrika. Daima mbele nyuma mwiko.
Nikushukuru sana Frank Yanga.
Asante sana.
Okay, asante.